It's Joel on the beat.
Dedication, Ramadhani tena location. Wogani usiku chimala usijipake losheni. Mlungu manani, mjalia nswali kodeni. Ididi pamadi, vigoma vinarira bondeni. Uchifunga ya mwanzo ya viri kombere nkwereru. Aya dina dina atu idie sinze mabeberu. Tarawa tana msare migolo soso kanzu nyereru. Ramadhani vunguza lipale yolana ivereru. Zungulu zungulu, bugulu chumba nuna tsumbula madzi. Vipungulu pungulu, zabandururu vukula tana madzi. Chururu chururu, madziga zamzam vova makazi. Madungulu dungulu, mwana ukogolini kuna kulunazi. Kufuru kufuru, ngiri ngiri na manamba yonkazi. Komangulu mangulu, nafunga mbaya, funga ya changazi. Kuna fungika kwa Arabu ni kuna Arabu tafunga, kuna fungika kodigo, kuna mino siririre daku, kuna fungika ko China, kuna kefutari ya nyoka, kuna fungika ko UK, kuna tabuka.
Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, bila shaka uko vizuri sana na kwenda kuzungumza na Pack Melody. Nilifanya story yake hivi karibuni kuhusiana na yeye kuwa viral kule TikTok akifanya ngoma, akirap, akiimba akitumia Kidigo. Ni yeye ni Mdigo na Pac bana, ulileta kesi kubwa sana bwana. Watu wanasema, mimi nilisema wewe ni mtu kutoka Tanga, wanasema huyu Mkenya wetu mnatuibia bwana. Sasa wewe mwenyewe ndio tuambie wewe unatokea wapi mzee?
Ah, okay. Also mi kiufupi yani sipendi kujicategorize, yani kusema labda mimi nimetokea huko ama nimetokea huko. Sababu kote ni nyumbani, Tanga ni nyumbani na Mombasa ni nyumbani pia, kwa sababu na relatives kule na huku, ushaelewa? So hata my music history yani iko imebase kote pande mbili. Nili hustle Mombasa na nili hustle Dar es Salaam pia kwenye pande ya music. Hata jina langu pia Pack Melody limechangiwa na watu wawili. Kuna mshikaji wangu mmoja ambaye yuko Dar anaitwa Kibo, ndo mara ya kwanza alinipa jina la Pac Dizo, akaniambia tumia jina la Pac Dizo. Nikataka kujua pengine labda pengine linamaanisha nini, akaniambia ah, wewe tumia tu Pac Dizo, halina maana yoyote, lakini lina rhyme vizuri. Nikamwambia okay, poa. Nikatumia jina la Pac Dizo, then nikarudi Mombasa, nikaenda kukutana na producer mwingine anaitwa TK2. Wakati nilikuwa nafanya naye kazi, akaniambia ah, kwa nini usijiite Pack Melody kulingana na vile unavyoimba una melodies nzuri nyingi, kwa nini usijiite Pack Melody?
Yeah.
So hata jina langu ni kwa hizo sehemu mbili tofauti. So kifupi sipendi kujicategorize, yani niseme mimi nimetoka sehemu fulani, sababu kote ni home na kote nimeishi. Mi ni mpwani in short.
Oh yeah, mtu wa pwani. Kwa hiyo Tanzania unaweza ukajivunia yeye, Mkenya unaweza ukajivunia yeye.
Yeah, pwani.
Nilikuwa sijui kumbe Wadigo wako wengi Mombasa.
Yeah.
Au wako wapi?
Yes. Wako wengi Mombasa, na kwa sababu kule ndio nimesoma sana, nimesoma kwa sababu mimi elimu yangu sio kubwa sana, lakini nimesoma kule, so nimekuwa na sehemu ambayo nimeishi ni wale Wadigo wenyewe kabisa, ile deep. Tanga of course pia Kidigo chetu kidogo kipo, lakini sio kile deep sana.
Ah.
Yaani Mombasa, mtu Mdigo wa Mombasa akiongea Mtanga anapata maneno kidogo, lakini Mtanga pia akiongea Mdigo wa Mombasa anakuwa kidogo kuna maneno yanapita pia kidogo, ushaelewa? Lakini mimi nimepata nafasi za kuishi sehemu zote mbili, so nacheza na maneno tofauti, mengine yanayotumika Tanga, mengine yanayotumika Mombasa as well.
Okay.
So yes.
Umewahi kuishi Zanzibar pia? Maana niliona comments bana, huyu jamaa nilimuona alikuwa na mzungu huko Zanzibar sijui nini.
Yes. Yeah. Ndio maana nikakwambia mimi ni mpwani, so Zanzibar as well, nimekaa Zanzibar sana from 2014 nimekaa Zanzibar mpaka sasa hivi, mpaka kusafiri tu 2019 kusafiri, lakini nimekaa Zanzibar.
Okay. So wakati huko huku East Africa ulikuwa unafanya muziki ama ulikuwa unafanya nini?
Yeah, of course nilikuwa nafanya mziki, na mziki nimeanza muda sana, muda sana toka nilipotoka shule nilikuwa naendelea na mziki. Shule nilikuwa nafanya, lakini sikuwa very serious kwa sababu ndio hivyo shule na mziki. Lakini nilipomaliza shule nika stick kufanya kuhustle na music, na nimepitia sehemu nyingi sana, lakini si unajua nafasi inakuwa haiji tu mara moja, lakini nimehustle sana. Da, nakumbuka nilienda kwa Aba, kwa Bani Records, so ni Shady Clever kipindi hicho way back kabla Diamond hajarekodi nyimbo yake ya number 1 before.
Yeah.
Wakati huo msanii ambaye alikuwa kidogo yuko juu ambaye alirekodi pale alikuwa kina PNC na Barnaba, ndio wasanii ambao walikuwa, yeah. Kwa hiyo nilitoka kipindi hicho, nakumbuka nishaka nje sana mlango kwa Shady, unajua kutengeneza instrument tu, kutengeneza ile beat nishaka nje sana, nishasubirishwa sana kama masaa kadhaa, kwa sababu nakumbuka siku nilipofika nilienda kwanza nikakaa nje, Shady akapita akamtuma mtu akamwambia mwambie dogo asubirie kidogo, niko busy, nitamhudumia.
Yeah.
Yaani hapo ashanipita ujue.
Yeah.
Kwa hiyo nikasubiria, alafu baadaye zikatolewa salamu, Shady kidogo atatoka, kwa hiyo mnaambiwa muende mrudi kesho. Hapo shakaa sana, mwenzangu ashaondoka nilikuwepo naye. Mimi nikasema mimi siondoki, mimi nakaa hapa hapa, nasubiri aende arudi, atanikuta hapa. Kwa hiyo mshikaji alivyoona bado nipo nje pale, akaona mshikaji ana uvumilivu sana, akamtuma mshikaji mwingine akamwambia nenda karekodi chorus yako nitakutengenezea beat. Kwa mimi nikaenda na mtu mwingine ndani nikatengeneza chorus yangu, lakini baadaye alivyosikia akani appreciate, akaniambia chorus nzuri sana, nenda kafanya mazoezi alafu utakuja. Alikuwa nalipia kwa installment, yani nimelipa nusu, naenda kufanya mazoezi alafu nimalize. Lakini sikufanikiwa kurecord like kwa sababu nilipata ajali baadaye, nilivunjika taya baadaye. Sasa another story man.
Kwa nini? Okay.
Hiyo story nyingine kabisa, nilivunjika taya. Oh my days. Hiyo ilikuwa issue nyingine tofauti. Music ili include music bado, lakini mshikaji kwa sababu nilipigwa ngumi ya taya. Yani kuna
Ah, mlikuwa mnagombana na mtu?
yani mshikaji, yani kama tuseme kama alinifumania.
Oh.
Unaelewa? Yeah, yani yeye alihisi kama alinifumania mimi, lakini mimi kwa sababu mshikaji alikuwa mlevi, kwa hiyo alivyokuja mjengoni pale kwake kunikuta mimi ndani kwake, tunajuana, lakini kwa sababu alikuwa ashalewa, kwa hiyo kuja pale kuniona niko ndani kwake hakutaka kujua. Yeye alikuwa na ile wewe unafanya nini humu ndani, wakati nilikuwa peke yangu na music, nasikiliza instrument na nasikiliza na nilikuwa na vibe na instrument yangu. Nimemuomba mke wake, naomba ni kwa sababu sisi tulikuwepo Buguruni Mnyamani pale, kwa hiyo unajua mambo ya umeme wa mgao.
Ah.
Kwa hiyo umeme ulivyokata, sisi tukashuka chini huko bondeni, kuna dada zetu kule wanaishi bondeni kwa Spenko.
Yeah.
Kwa hiyo huko sasa ndo tukio likotokea. Baadaye ndo hivyo, lakini niliongea na mke wake nikamwambia nataka niingie ndani nisikilize, nitumie nifanye mazoezi, sababu ndo ulikuwa wakati nafanya mazoezi na nikarecord. Akanambia sawa, subiri tunaangalia movie, tukimaliza utaingia utafanya mazoezi. Nikasubiria kaangalia movie, nikaingia, walipomaliza nikaambia okay fresh, ingia, lakini subiri kwanza, sababu nilikuwa naangalia movie za Kihindi unajua ndefu, kwa hiyo mashine iko moto, subiri kwanza, ikiisha utafanya.
Yeah.
Nikamwambia fresh, nikasubiri. Baadaye mshikaji alivyokuja kunikuta na ashalewa, alafu alikuwa mbavu, watu wa kubeba mizigo Karume, si unajua watu wa kubeba magunia mizigo.
Ah, wakajua wewe unatembea na mkewe.
Yani yeye alivyokuja tu akahisi wewe unafanya nini humu ndani? Lakini baadaye kwa sababu mimi nilikuwa natafuta nafasi sasa ya kutoka, kwa sababu hata ni yani kwa sasa hivi mwili nilikuwa nao na kipindi hicho ujue nilikuwa mdogo sana, yani mwili mdogo, hata nikikaa naye yani tupangwe siwezi, unaelewa.
Huwezi.
Kwa hiyo mshikaji kwenye kujitetea, mke wake alikuja mbio akamshika, kwa sababu mke wake alikuwa amekaa nje anapika. Alikuja mbio akajaribu kumshika, mimi nikajaribu ile kutafuta nafasi nitoke, lakini sikupata nafasi. Alitupa moja ikaniwahi kwenye ubavu wa kulia na hisi wa kushoto, kitu kama hicho ndio. Kwa nikapata ajali, sikupata nafasi ya kurecord kwa sababu hapo unajua ukivunjika taya ni kama stories za 50 Cent, unajua kwenye ile
Yeah. Huwezi tena kufanya muziki muda huo.
nilifungwa mdomo, nilifungwa mdomo, kabidi nikae kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sikupata nafasi ya kurecord.
Na kitu chingine pia nilishawahi kwenda THT as well kipindi hicho way back, nikajaribu kufanya interview, na nakumbuka interview ilikuwa gitaa, unapigiwa gitaa, unasimama hapo, una freestyle gitaa, unapita.
Yeah.
Kama umepita unapita, kama hujapita unaambiwa unachanwa live. Kipindi hicho nakumbuka wanakuambia wewe huwezi, nenda Kalime.
Okay.
So kipindi hicho nilijaribu, ilikuwepo kipindi cha Barnaba, nyimbo ya Natumaini, nakumbuka Natumaini ilichanga
Beka Flavor, Beka Ibrozama.
Ibrozama, yeah.
Ibrozama, yeah.
Yeah, lakini kipindi hicho ilikuwa ni ile walifanya collab pamoja kama watu watatu.
Watatu na naamini.
Yes. Naamini, yes. So ilikuwepo ndo huo muda sasa. Kwa hiyo nilienda pale nikafanya interview nikapita, lakini baada ya tulipita kadhaa na wengine wakarudishwa, lakini baada ya kupita nakumbuka, sikumbuki machoni kama alikuwepo Bosi Ruge, kwa sababu kipindi hicho mimi simjui Bosi Ruge, nimeenda pale lakini simjui Bosi Ruge.
Ah.
Baada ya kutoka baadaye ndo Bosi Ruge, ndo baadaye tukaja kumuelewa sasa, kumbe huyu ndo Bosi Ruge. Lakini kipindi hicho sikumbuki nani alikuwepo pale kama mkubwa pale. Na mimi kipindi hicho pia alikuwa sikujua kama kuna Bosi Ruge, kuna nani pale, ushaona. Mimi nimeenda tunasikia THT, ukienda ukipata nafasi safari yako inaanza. Kwa hiyo nilivyoenda pale nilifaulu kwa magroup, tulikuwa group, kama umefeli unarudishwa, kama umefaulu umefaulu.
Mm.
Kwa hiyo wakatuambia sasa hivi tuna class hapa, na hii class hatuwezi kuwa joinisha na class nyingine ambayo iko hapa. Kwa hiyo nyinyi mtabidi muende alafu muje mwakani Jumamosi ya mwanzo. Nakumbuka ilikuwa sijui mwezi wa 8 mwezi wa 9. Kwa hiyo ile kidogo nilijisikia yani hata tukiandikwa majina, so unajua zile kwamba okay majina nini, yani tuliambiwa tu nyinyi nendeni
Alafu mje mwakani tena.
mwakani. So kidogo ilinikata ile, sikurudi kwa kweli, lakini baadaye nilijuta kwa sababu nilihisi kabisa ningeenda pale ningepata kitu, kwa sababu mtu yoyote anayepita THT anakuwa kidogo
Yeah.
ETS. So sikurudi kwa kweli pale, niliondoka, lakini bado nilikuwa nikiendelea, nikisikia huku kuna battle naenda, huku kuna nini naenda, yani ilikuwepo ile kujichanganya changanya kidogo, yeah. So yes.
Sasa. Kwa hiyo ume haso sana hapa da kumbe.
Yeah, nimeaso, yeah. Mombasa sio kivile sana, lakini nimejaribu kurecord. Mombasa nilirekodi nyimbo moja na TK2, lakini haikupata nafasi. Ilikuwa nyimbo nzuri sana, lakini haikupata nafasi kupata airplay, radios, haikupata nafasi kabisa. Lakini nakumbuka nilirekodi hiyo nyimbo na ilikuwa nyimbo nzuri. Kila mtu akija studio alikuwa akisikia na ananiambia, big up, big up. Lakini baadaye kulikuwa na connection na radio ambayo walikuwa wanachukua nyimbo ambazo wanakuja wanasikiliza, wanachukua nyimbo ambazo zimekuwa hit pale ambazo wanaziamini, na hiyo ilikuwepo mmoja kati ya nyimbo ambayo ilikuwa katika flash. Hivyo ndivyo alivyoniambia producer. Sasa mimi nilikuwa nasubiria producer, na producer aliniambia mimi nitakusaidia usijali wewe, TK2 aliniambia nitakusaidia usijali wewe, tulia hapa, fanya music.
Mm.
Kwa hiyo baada ya zilipotoka kwenye flash kupewa, mimi sikuwahi kusikia nyimbo yangu. Kwa hiyo hicho pia ni kitu kingine ambacho kilinikatisha tamaa, naona nyimbo zimetoka kwenye flash ikiwa nyimbo yangu, alafu wasanii wakubwa ambao wanapita wananiambia hiyo nyimbo ni nzuri, kina Susumila, kina Chiku, ushaona, wananiambia ni kina Masauti pia nimehustle naye Mombasa, ananijua.
Ah.
Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo sikupata nafasi, na hiyo pia ilinikata sana, nikaona sasa sijui nifanye nini, kwa sababu ilikuwa kama one of big studio pale Mombasa pia ambao ilikuwa watu wanaitazama. Kwa hiyo nilivyoona, kwa hiyo ni kama da uwe Wasafi, umerekodi Wasafi.
Ah.
Ushaelewa, umekuwa undersign, alafu hakuna kitu, uelewi, umerekodi kila kitu. So yeah, hivyo
Kwa hiyo zamani ulikuwa unafanya style gani?
mimi nilikuwa naimba na mpaka sasa hivi ile freestyle ambayo nimetoa ni kama ni flow fulani, sio kuimba wala sio kuchana, tuseme ni kama ni katikati, lakini nina nyimbo ambazo nimeimba nyingi ambazo nimeimba, na nyimbo za Kiswahili pia ambazo nimeimba nzuri tu, lakini ndio hivyo, si unajua huku kidogo muda unabana, huku muda unabana, alafu ni kidogo ni maslahi kwenda studio, ni pesa kwenda studio kwa sababu ili book time, ushaona, huwezi kupiga mtu simu tu ukamwambia ni uingie online uangalie bei, book time uende kusema studio nyingine.
Yeah, katikati hapo. Yeah.
Wewe una Unachukua studio tu, wewe uende na producer wako ufanye mambo yako hapo. Studio nyingine unalipia time na wanakuwepo na vitengo vyao, unalipia labda masaa 6, masaa 7, masaa 8, siku nzima, na bei zinatofautiana. Na hapo ni kurekodi na beat, alafu bado kuna mastering na engineering, ni vitu vingine tofauti. So hapo pia kuna ni ugumu, alafu na muda tena kazi, unajua off na siku mbili, ukishapata hizo siku mbili umechoka, unataka unakaa ndani, labda unakuwa na plan nitatoka, lakini mwili unakataa.
So UK umeenda lini?
UK nilikuja 2020 kwa sababu nilivuka kwenda Italy kwanza, kutoka Zanzibar kwenda Italy, lakini ilikuwa kipindi cha corona, ilikuwa corona hapo ndo inapiga, kwa sababu Zanzibar ilikuwa na business, lakini pia ilibidi stop kulingana na corona. Kule ilikuwa nafanya bed and breakfast, yani ndo mke hivi. Lakini ndo hivyo corona ilivyokuja ikatupiga, ikabidi tuondoke twende Italy. Italy kidogo mambo yalikuwa magumu, wa Italy wenyewe ilikuwa kupata kazi ilikuwa issue. Kwa hiyo upande wangu mimi nikaona da, itakuwaje hapa. Kwa hiyo baada ya kujadiliana, haikuwa planning tukiwa tunatoka Zanzibar, lakini ilikuwepo yani, unajua kipindi kile ilikuwepo kama taharuki fulani, kwa hiyo plani zilikuwa zinakuja juu, yani idea ikija let's do it. Kwa hiyo tulivyokuwa Italy ndio tukaamua let's go London, kwa sababu kule mimi lugha ilikuwa sio ilikuwa mpaka sasa hivi nasikia Kitaliani lakini siwezi kutengeneza sentence. Najua maneno hii ni nini ni nini, lakini kidogo inaniwia ugumu kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa shida, yani katika fikra za mke wangu ananiambia kupata kazi hapa itakuwa kipengele, kwa hiyo inabidi twende London, kule utapata kazi sababu unaongea English na kule utapata kazi, na mimi kupata kazi ni guarantee, kwa sababu ana uwezo mkubwa kwa kule kazi alikuwa anayoifanya alikuwa na uwezo mkubwa. So tukaja huku. Kwa hiyo tulikuja huku kipindi cha corona, kabla UK haijajitoa kwenye Union Europe haijajitoa. Kwa hiyo walitoa onyo wakasema, ukiingia ndani kabla hatujajitoa unaruhusiwa kukaa kutafuta makaratasi yako na ukatulia, lakini ukija tukiwa tumejitoa wewe ni mgeni, wewe itabidi yani uje kama mgeni. Kwa hiyo sisi ibidi tu pasta tukazama kabla.
Uh-huh.
Kwa hiyo upate picha, unaingia nchi ya watu alafu ndo ni lockdown. Kwa hiyo unaingia alafu ushaelewa, ya kazi inabidi ukae ndani kwa sababu hapo lockdown ina maana hapo ni zilikuwepo kama siku 10 unakaa ndani, lakini sasa siku 10 zikishaisha umetoka, lakini bado sasa kazi kupata pia ni shida, labda utafute kazi sehemu za hospitali huko, mambo yanayoshona, ambapo ilikuwa yani ni kipengele pia kipindi hicho.
Ah. Yeah.
So nafikiria mimi nende nikafanya kazi corona hii, nende hospitali.
Du.
Yeah. Lakini sasa hivi fresh, nashukuru, nafanya kazi, mke wangu anafanya kazi. Yeah, life kidogo
Unafanya nini yani fani yako nini?
kikazi, yeah.
Eh.
Hospitality. Mimi napiga hospitality kwa sababu kule Zanzibar ilikuwepo na bed and breakfast, kwa hiyo kuja huku ilikuwepo kidogo urahisi niendelee na
Kwa hotelini au?
hotelini, yeah. Not hotelini, restaurant.
Oh.
Restaurant. So napiga kote, napiga kama waiter na bar as well, lakini sana nakuwepo ndani ya bar kutengeneza cocktails, kutengeneza vinywaji vya kawaida, lakini mara nyingi pia ukiwa yani labda pengine ndo umefungua hakuna waiter bado hajaingia, mimi napiga floor pia as well, so it's both side.
Okay. Sasa hii style ya kurap kuimba Kidigo ilianzaje? Naona imependwa sana hii.
Hii ilianza Zanzibar, Nilipokuwa Zanzibar nilikuwepo nafanya fanya, bado naandika kwa sababu mimi sijawahi kutulia kuandika muda wote, hata kama si record, hata kama siendi, bado naandika. Nachukua beats online na vibe nazo, naandika. Lakini kuna siku kuna washikaji walikuja kutoka Spain, walikuja pale katika bangalo yangu, na walipokuja walikuwa ni maproducer, mmoja ni producer, mmoja ni msanii. Wakawa wanatengeneza tengeneza beat zao pale, wakaniambia hii beat tumetengeneza ndani ya ndege hii. Nikamwambia okay. Kwa hiyo nika vibe nayo nini nini. Basi nikawa na vibe nayo kwa sababu mara nyingi Kitu ambacho kilini inspire nikisikiliza Afro music, wale watu wakiwa wakiimba wakiunganisha zile Igbo zao, zile lugha zao, kuna maneno nayapata japokuwa hayamaanishi kilugha changu, hayamaanishi exactly what it means, lakini nikiwasikiliza nasikia maneno, kwa sababu lugha za Afrika unajua kidogo zinashabiana, unasikia maneno fulani, unasikia kabisa hilo kwenye lugha yangu linamaanisha kitu fulani, lakini ushaelewa. Kwa hiyo nilivyokuwa nikisikiliza nikawa na kuwa inspired, naona hao watu wanaongea lugha, wanaimba lugha zao kabisa. Kwa sisi pia tunaweza tukaimba lugha zetu. Kwa hiyo nikawa yule mshikaji alivyonipigia ile beat nikawa na vibe, kwa hiyo nika vibe, nikawa naimba kidogo na changanya maneno ya kilugha. Yule mshikaji akaniambia mimi nataka kufanya hivyo sasa. Fanya hiyo, hiyo ndio ifanye sasa. Nikaona okay, let's do it. Kwa hiyo nikafanya, nilivyofanya akanirekodi mshikaji, alivyonirekodi akaniambia okay, iko fresh, kazi iko poa, acha tutaifanyia kazi tukienda huko nini nini, ushaona. Wakasafiri. Alafu baadaye kuna mshikaji wangu anaitwa Mpunyuzo au Sabato kwa jina lingine, akawa anani insist, ananiambia hii style iko fresh, fanya, endelea kufanya hii style, fanya fanya. Kwa hiyo the more nilivyokuwa naandika, the more nikisikiliza naona mimi humu ndo kwangu humu. Kila nikiandika nasikia ni vibe, kila nikiandika ni vibe. Nikimsikiliza mtu, nikimsikilizisha mtu, sikia hii, akisikiliza ananiambia hiyo ni vibe bro. Kila mtu nikimsikiliza ana enjoy, ushaelewa. Kwa hiyo nikaona okay, kwa hiyo nikawa naandika Kidigo, naandika za Kiswahili, Kidigo, Kiswahili. Nikipata mood ya kuandika Kiswahili naandika Kiswahili, nikipata mood ya kuandika Kidigo naandika Kidigo, hivyo yani. Lakini safari ya kuandika nyimbo za Kidigo ilianza Zanzibar.
Okay. Like, kweli kama ambavyo wengi walikuwa wanagundua ina vibe sana, na ndio maana hata mimi pia nilipoona Diamond amerepost ile, nikaenda kwenye TikTok nikaangalia, nikakutana na vitu vizuri sana. Kuna kitu cha tofauti kwa kweli katika unavyofanya, na hii ya Ramadhani naona ndio imekwenda viral sana. Ulikuwa na rap kuhusu nini humo?
Hii hapa kwanza, story hii nilifanya Ramadhani iliyopita. Hii freestyle nilifanya Ramadhani iliyopita. Kwa hiyo niliandika kulingana na Ramadhani, nikasikiliza beat, nika vibe, nikasema wacha niandike kitu fulani ambacho kina relate na huu muda. Kwa hiyo nikaandika ile Ramadhani, alafu nikapost, ikapata yani feedback nzuri sana, watu wakaisikiliza, watu wakawa na vibe, kila mtu idea nzuri. Lakini hii Ramadhani hii imekuja kurudi tena sasa, watu wakaendelea kuisikiliza mpaka ikafika huko ilikofika.
Kwa hiyo hukurekodi upya.
Ushaona?
Hii tunayoiona ndio ile ya mwaka jana.
Ya mwaka jana, yani hiyo ni ya mwaka jana. Watu wamesikiliza Ramadhani ya mwaka jana, alafu Ramadhani mwaka huu sasa ndio hivyo. Lakini pia Bujra, pia yule mshikaji yule Bujra Muhammad yule pia alinipa shavu sana, kwa sababu yule kidogo connection yake, yule ni mwigizaji Mombasa, ni mwigizaji.
Ndio imeenda viral. Yeah.
Kwa hiyo connection yake kidogo ni kubwa, sababu ashakutana na watu baadhi, ashasafiri kuja Dar es Salaam as well, ashakutana na watu baadhi. Kwa hiyo kidogo connection yake ni kubwa. Kwa hiyo yeye pia alifanya njia moja au nyingine ya watu wa mbele kuisikiliza na kupata kuipa nafasi.
Ndio yule ambaye Diamond alimpost, sio?
Ushaelewa? Yule ambaye alipost Diamond yule ana TV, ana online TV na pia ni mwigizaji, ana kama kamati ambao wanafanya movies.
Ni maarufu yule jamaa. Okay. Okay.
So yeah, so kipindi hiki hapa ndo imepata nafasi na ndo ikafika hapa. Na ile pale nimeongelea vitu tofauti tofauti kwenye ile kidogo, siku base into kasida way.
Yeah.
Ushaelewa? Kwa sababu unajua ina ile, lakini mimi nimeweka in a way kwamba naongelea vitu ambavyo vinatokea Africa culture ama tribe zetu tukiwa katika huu wakati wa mwezi wa Ramadhani. Ushaelewa?
Yeah.
Kuna vitu fulani vinatokea, nazi, unajua kuhusu nazi, nazi nzuri zinapatikana sehemu fulani, ushaelewa? Inafungika popote ulipo, unaweza ukafunga kwa sehemu yoyote ile. Ushaona? Vitu vingi, achana kufuatana na watoto wadogo, watoto wa kike, ni Ramadhani usifuatane fuatana na watoto wa kike, ushaelewa? Jaribu kwa wewe. So nimeongelea vitu tofauti tofauti, lakini ni in general ni maisha yetu ya kawaida ya Ramadhani, kwa sababu kidogo kuna utofauti. Wenzetu hawana culture zipo tofauti, hawana culture kama zetu.
Yeah.
So hapa mfano ni Ramadhani, lakini hakuna utofauti, huoni any changes ukilinganisha Na nyumbani kidogo unakuta ni kuna utulivu, ushaona, unasikia sala, azana inaita, watu wanasali, unasikia.
Yeah.
Lakini huku hakuna mabadiliko yoyote, ushaelewa? Unasikia sauti za kengele tu za kanisa kila muda ile dan, dan, unaona?
Yeah.
So yeah, so in general nimeongelea mambo tofauti tofauti mule ndani, lakini mengi ya kuhusia Ramadhani, lakini sijatusi mtu wala hakuna maneno mabaya, lakini ni more funny and Ramadhan in general.
Yeah.
Yeah.
Na ulijisikiaje Diamond ku repost? Maana hapo wengi ndio walianza kukufuatilia sasa, kwa sababu unajua jamaa alivyo na influence.
Ndio. Kwanza mi Diamond nam appreciate sana kazi anazofanya, ni msanii mkubwa sana na anafanya vitu vikubwa. Mi nimekuwa shabiki siku zote kumsikiliza, ushaona. Na hii generation yetu tumemsikiliza toka kipindi hicho, mwambie nani hivyo, tumeendelea kumsikiliza. Kwa hiyo alivyopost ile sikuiona, kuna mtu ndo alini tag TikTok. Yani alini tag ile kwamba alicomment kwenye ule mshikaji ule Bujra, baada ya kupost ile, kuna mtu alicomment akasema, "Ah, hii ni vibe sana, hata Diamond ameshare kwenye." Unaona, unaona? So mimi nikasema, "Ah, haiwezekani, hebu kwanza, hebu subiri kwanza niingie kwanza nikaone kweli." Kwa hiyo nikafungua, kufungua nikaona, okay. Kwa hiyo ile ilinipa moyo sana, kwa sababu kitu ninachokifanya nilikuwa nakiamini, sio kwamba nilikuwa nakiamini kiukubwa, kwa sababu kitu chochote kikifanyika kiukubwa kina impact na watu watakielewa. Lakini nilikuwa naamini, ndio maana nilikuwa nakuwa constantly nafanya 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 hizo ndogo ndogo short videos nafanya, naendelea kufanya, kwa sababu mimi nikija kupata nafasi nikifanya kwa ukubwa watu wataelewa ninachokifanya. Yeah. Lakini kiukubwa ni kuleta tune tofauti na kuaminisha watu kwamba Africa haina what they hear from Africa is not, it's like 1% of what we have in Africa.
Yeah. Kuna vingi sana.
Vingi sana, kila makabila ukienda, yani kila makabila yana tamaduni za miziki yao, ambapo ukitoka kwa duniani ukipiga watashangaa, watakaa wasikilize, sema hiki ni kitu gani hiki, hiki ni kitu gani? So yes, so let's keep.
So plan zikoje kufanya wimbo sasa official kabisa kwa style yako hii? Kwa sababu naona kwamba hata kama watu hatuelewi unachokiimba, lakini ile vibe ni amazing mzee.
Yeah, plan ipo, nataka kurekodi nyimbo official soon. Nitarekodi before Ramazan iishe, nitarekodi ni launch na watu wataisikiliza. So na mwendelezo utaanzia hapo, kwa sababu nahisi kidogo sasa hivi, kwa sababu ni katika YouTube channel yangu for example, zipo nyimbo ambazo nimeupload kama nyimbo tatu ambazo nimeupload, lakini bado hazina any impact kwa sababu ndio hivyo, hakuna, sikuwa na let's say promotion, kwa sababu kwanza hii pia ni kushukuru wewe, kwa sababu yani wewe na timu yako nzima ni washukuru sana, kwa sababu hii ni njia moja ambayo nimepata kidogo zile appreciation na watu ambao wana kidogo futa, watu wakubwa ambao sikufikiria labda watanitafuta niambie, "Ah, big up, umefanya vizuri," wana ningefanya vitu pengine tofauti, labda pengine kwa sababu mtu ambao unahisi kabisa huyu unaweza kufanya naye ni mtu wa nyumbani, naweza nikafanya naye na ameni approach, ningefanya naye inshallah, lakini still bado nafasi ipo. Yeah, lakini ndo hivyo, nishukuru SnS na plani bado zipo nyingi za kufanya, na kwanza ambayo nitafanya ni hii ya Ramadhan, kwa sababu nahisi ni wakati mwafaka kuifanya, na as long as ni nyimbo ambayo inaongelea Ramadhan na life culture yetu ambayo tunakuwa tukiwa katika mwezi huu wa Ramadhan. So yes, probably yes.
Hebu tupe vibe kidogo ya hiyo verse ya Ramadhani. I love it, man.
Kwa nini sikupe vibe nyingine ndugu yangu? Kwa nini sikupe vibe
Vyovyote vile, tupe vibe yoyote tu.
Okay, wacha vibe nyingine tofauti.
Yeah.
Ile ipo na ile itatoka, watu wataisikia.
Yes.
Inakupa vibe nyingine. Nzonkuve bada na ngulu Nzompereke zulu zulu. Chimya chimya sio kululu nkuvu kipete staki kwenda kufuru. Richana nao enye mwadzulu. Fuko mtu tana ndururu. Nyondondo mino chururu na tsuma na bunduchi nyonsururu. Nyumba choo, nyumba nchilolo, rigwireko, wimazongolo, narambo, amona chipolo, mixa mixtape DJ Makopolo, zungulusa chunu masozulu. Nimpavi mpavi ama nimbulu. Uruka uruka avuchi guru alafika mayo sende maduruduru. Samba gutu mutu. Anaishi digovi mwanao mafutu. Siaza kaya bombo bundu chiru tutu angwe vitsimba kazi vimutu mutu. Rero mochigundu nkukatire. Nankpa ena jamu nkupakire. Mimwirundo mana naswagire. Mwembamba umanye nyire. Maskini karia kasaza. Uzeso chiwaraza. Komvwi zinaangaraza. Mangasa makibada machaza. Chira chirimira. Byawanu mgburu narumira. Napambana mayatakadira. Najajirita kuna ajira. Yes, that's what I do, bro.
Kali sana, kali sana mzee. Yaani wewe unapokuwa unachana hata kama hakuna instrument, hakuna nini, lakini kuna vibe fulani, kuna kitu mzee kwenye style yako, na naamini pia wewe itakufikisha sehemu, lakini pia uta inspire watu wengi sana kuweza kuangalia namna ambao wanaweza kutumia makabila yao kuingiza katika muziki, sababu trust me ni kitu cha tofauti na kina vibe sana, na kikiwa fused kwenye instrumental nzuri, audio kali na nini, vitu vikubwa sana.
Ndio. Ndio.
Shout out sana mzee.
Nashukuru ndugu yangu, nashukuru sana. Mimi mwenyewe siamini ndugu yangu, leo nimekaa na Sky.
Yeah man, una kitu, ndio maana siongeagi tu na watu kama hana kitu, lakini wewe nimeona una jambo, na imagine ile story tu ya kwanza ambayo ilikuwa ni story ya kawaida imepata interaction ya hatari sana, imepata views za kutosha, maana yake una kitu wewe.
I appreciate sana ndugu yangu. That means a lot, bro.
Yeah.
Yes.
Au sio? So we can't wait kusikia official songs kutoka kwako, tukianza na hii ya Ramadhani. Ikitoka tafadhali share na mimi, ni share na watu ambao watapenda pia kusikia, au sio?
Ndio. Ndio.
Yeah man, yeah man. Cha mwisho kabla tujamaliza, Pack Melody. Alafu jina jingine unatumia nani? Kid Africa.
Kid Africa.
Kid Africa.
Africa.
Okay, sawa. Basi unawaambiaje watu wako sasa hivi na wale ambao watakufahamu kuanzia leo?
Mimi kwanza nawaambia kwanza wasilete utata kwamba huyu wa huku, huyu wa huku, sisi wote Africa, East Africa we are one. Mimi huku akiniuliza wewe unatoka wapi? Mimi kitu cha kwanza naambia natoka East Africa.
Yeah.
Wakiniambia East Africa wataanza kutaja, naambia no, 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 no. Na wajaribu kuwashika akili zao wajue East Africa ni wapi. Kwa hiyo siendi straight nikamwambia mimi natoka nchi fulani na nchi fulani ama nchi fulani, naambia mimi natoka East Africa. East Africa ni wapi? Naambia tell me which country do you know about East Africa? Kwa hiyo wana naambia no, no, that's West Africa.
Yeah.
Kwa hiyo na challenge wajue East Africa ni wapi. So yes, mi watu wangu naambia mimi nipo na naendelea kufanya na soon nitaachia Ramazan official. So wakae tune, wafate YouTube channel yangu, wa subscribe pale ni PACK Melody, na TikTok and all other platforms. Mnaweza mkanifuata pale mkanifollow, stay tuned. So from Mombasa, Tanga, Dar es Salaam, Moa, my village, na Zanzibar, Nungwi, Wauni wote, stay tuned. Na mimi ni wenu, sio wa mtu yoyote, yani mimi ni wenu wote.
Okay.
I appreciate.
Paka nakushukuru sana mzee, nimefurahi kuongea na wewe, nikutakia siku njema and hopefully very soon utanitumia Ramadhani ikiwa imekamilika, tushare pia na wana waweze kufurahi, au sio?
Yes, bro.
Pamoja sana mzee.
I appreciate sana bro. Thank you.
Okay, all right.